Wananchi wa kijiji cha Nakiu kwa kushirikiana na diwani wa kata ya Nanjilinji wilayani Kilwa mkoani Lindi, Mateka Isa Bakari, wameadhimia kwa pamoja kupambana na kudhibiti ongezeko la wafugaji kuingia kijijini hapo kinyemera na kuhatarisha hali ya usalama kwa wafugaji ambao pia wanajishughulisha na masuala ya kilimo. Wananchi hao wamekubaliana hayo katika mkutano wa hadhara kijijini hapo ulioketi kwa lengo la kujadili matukio ya uvunjifu wa amani yanayoendelea kijijini hapo. Ndipo walipobaini kuwa ni wafugaji haramu ndio ambao wanahusika na matukio hayo, hivyo wamekubaliana kuweka mikakati madhubuti katika kukabiliana na changamoto hiyo.
Huko nyuma kuliibuka mgogoro huu hasa kwa upande wa hawa wafugaji wa ndani ambao ni wakulima na wafugaji wenyewe wanafuga ng'ombe wachache. Hatimaye mgogoro ulikuwa ndani ya serikali ya kijiji kipindi hicho, wakati wa upinzani ndio wako serikalini, na ikafika hatua wanatakiwa waondoke, wasifanye makazi hapa na ng'ombe wote waondoshe. Lakini baada ya kuweza kuja Mheshimiwa DC, kipindi kile alikuwa Mheshimiwa Ulega, na yeye ndio ambaye sasa hivi ni waziri wa uvuvi na mifugo, aliweza kuja kutatua huu mgogoro baada ya kusikiliza maelekezo ya kina. Baada ya kumwelekeza na yeye alikiri kwamba sasa ng'ombe kuanzia mmoja mpaka 50 kwenye ile eneo mnaweza mkafanya nao makazi. Lakini tumeishi hivyo kwa muda mrefu, na bahati nzuri hapa Nakiu tunaishi kifuku wa ng'ombe wako wengi, wale wa kila mmoja ng'ombe wako 20, 30 mpaka hao 50, lakini mashamba pamoja na kuwa yanakuwa mengi na mazao yanalimwa kwa wingi, migogoro inakuwa hamna. Ila migogoro inakuja kuibua kuanzia mwezi wa 5 pale wafugaji wa makundi wanapotoka maeneo ya Zinga, Kimambi, maeneo ya kule na Mbunju na maeneo mengine, yale makundi yanapoingia ndio migogoro inapoanza kuibuka. Na kwa hali ambayo ilikuwa imeanza toka miaka mitatu nyuma, hali ilikuwa inaenda kidogo kidogo, lakini sasa hivi imeenea kwenye kata mzima, kwa sababu mwanzo ilikuwa Nakiu tu, lakini sasa hivi imeenea na GGA mpaka na GGB, kote ng'ombe wameingia wa makundi. Lakini kibaya zaidi, msimu huu tumeanza mapema tu na makundi, na yameanza kwa kasi mbaya, kwa sababu wafugaji wale wa makundi walifika mahala wakawa wanavamia mashamba ya watu, kwenye majumba ya watu. Kwa hiyo wamefika sehemu wanalisha kwa nguvu, wanafungia wakulima majumba yao, wanalisha mifugo kwa kuisimamia, lakini wanavunja majumba, wanachukua vifaa vya ndani kama vile sola na mara nyingine vyakula wanamwagia ng'ombe. Hatimaye imefika mahala maana yake wamewahi kufanya mpaka vitendo vya ubakaji kwa wakulima. Inaonekana inaendelea fujo, maana yake ikalazimika sasa mkoa nao upate taarifa, hatimaye wakaweza kutuletea timu ambayo sasa ile timu kwa hakika inafanya kazi mzuri chini ya maagizo ya mheshimiwa wetu, maana yake mkuu wa mkoa Mheshimiwa Telack. Na toka operation imeanza kufanyika sasa ndio hii ambayo imekuja kuzaa taharuki kwa hawa wafugaji wa ndani. Lakini baadaye walipofika kuuliza, na mimi nikawaambia kwamba haya yote yametokana na nyinyi wenyewe kuweza kupokea makundi ya nje na kuyahifadhi. Kwa hiyo sasa hivi yale makundi yanafanya uhalifu, na hatimaye sasa inafika mahala wanapokuja kufanya operation hawezi kujua nani wa kuhamia, nani wa kudumu. Kwa kitendo hicho maana yake inatakiwa lazima tujitafakari. Ndipo wakaitisha mkutano huu wa chama cha wafugaji ili wafugaji kutafakari ni nini watafanya kujiondoa na hii adha, wakati wao ni wakulima na wanakaa hapa, ila ng'ombe wanafuga wachache kwa ajili ya mahitaji yao. Kwa hiyo kupitia huu mkutano nafikiri tumefikia sehemu nzuri, kwa sababu kuna mapendekezo kadhaa yametolewa na yale mapendekezo kwa kiasi kubwa wameyapokea, na kikubwa ambacho wameona wamejiwekea msimamo wao wenyewe kama wafugaji. Kwanza, wafugaji wote wa makundi wanataka kuhakikisha kwamba wanawadhibiti wasiingie, waliokuwepo watoke, na wale walioingia watakaoingia wahakikisha wanawadhibiti kwa kuwakamata, na ikibidi inapangwa tozo kama itakuwa ya kiserikali au namna gani la kuhakikisha wanaondoka kabisa. Lakini pia atakaye wahifadhi ng'ombe pia na yeye wa makundi, yeye mwenyewe atapigwa faini, na ikiwezekana yeye mwenyewe atatakiwa aondoke, kwa sababu ya kuona sasa wanawasababishia adha na watu wengine ambao wanaishi muda wote na wakulima bila kuwa na migogoro. Lakini pia wana mpango kwa huu mpango wa kuandaa sungusungu, ambayo sungusungu huyu itakuwa inadhibiti pamoja na swala la wafugaji wa kuhamia, lakini pia watadhibiti wa swala ya wizi ndogo ndogo, wahalifu wengine wengine wote ambao wanajua kabisa kwamba kupitia sungusungu watakabili. Nafikiri kutakuja kutokea hali sasa ya utulivu ambao sasa itakuja kufika wakati itatenganisha sasa kati ya wakulima na wafugaji, kuona watu hawa wanaheshimiana kama walivyokuwa wanaheshimiana siku za nyuma.
Tulipata taarifa juu ya uwepo wa baadhi ya wafugaji ambao wamekuwa wanakiuka sheria, wanajihusisha kwenye makosa ya jinai, na katika hali hiyo serikali ichukua hatua ya kufanya operation. Lakini baadaye na sisi kama viongozi wa Umoja wa Makanisa hasa katika vijiji hivi vya kata ya Nanjilinji tulilazimika kukutana Kwa sababu tuliamini kwamba ikiwa mwananchi mwenyewe atashiriki kikamilifu katika kutafuta majibu ya kudumu, kubaini wale wahalifu ambao na wao wamekuja kwa jina la wafugaji na wamejificha huko, tunaweza kupata majibu ya kudumu ambayo tutakaa kwa amani na utulivu katika kata yetu ya Nanjilinji. Kwa hiyo sisi tulifanya kikao. Baada ya kufanya kikao, tukajaribu kuwa na mapendekezo kadha wa kadha, yakiwemo mapendekezo ya umuhimu wa kuundwa sungusungu miongoni mwa jamii ili ifanye kazi ya kubaini ni wakorofi wamejificha wapi, ama ni nani miongoni mwetu sisi wafugaji anatumia nafasi yake ya kuishi kata ya Nanjilinji akaficha wahalifu ambao ndio kesho kutwa wanafanya haya makosa ya jinai, kupiga watu, kulisha wanyama wao kwenye mashamba ya wakulima nyakati za usiku na fujo nyingine nyingi ambazo tumezisikia zikitokea. Wakibainika hao, basi kuanzia sisi wenyewe wanajamii tuchukue hatua ya kuwaibua na kuwapeleka kwenye vyombo vya sheria. Kwa hiyo tumekutana leo kwenye mkutano, tulijaribu kuwasilisha maoni yetu haya kwa serikali. Tulizungumza na mheshimiwa diwani wa kata, tukamwambia sisi kama wachungaji tunadhani hivi na hivi, na tukashauriana kwa pamoja tuite mkutano wa wafugaji wote, tuyauze haya mawazo, tuyachakate kwa pamoja, tuone namna yanavyoweza kufaa ili kuweza kuimarisha amani na utulivu miongoni mwetu katika maeneo yetu. Na tunadhani katika mkutano wa leo tutapata majibu, maana yako mengi tumejadili. Tumejadili umuhimu wa kuchimba visima kwenye maeneo ambayo kila mtu anaishi ili aweze kuyatumia yale maji kunywesha wanyama wake, ili maeneo yale ya mabonde na vyanzo vya maji ambayo wakulima wanalima mazao ya bustani kipindi hiki cha kiangazi yabaki salama. Tumejadili umuhimu wa kuchimba malambo katika maeneo ambayo kuchimba visima ni ngumu. Wachangishe wale wafugaji fedha wanaoishi katika eneo husika, watafute makatapila yachimbwe malambo, malambo ambayo yatatusaidia kifuku kukusanya maji, maji ambayo yatatumika kiangazi wakati wa shida kubwa, ili yale maeneo ya mito tuwaache wanaojihusisha na shughuli za kilimo cha umwagiliaji kiangazi wafanye kazi zao vizuri.
Kwa kweli kikao hiki kimenifurahisha kwa sababu hiki kinatoa hamasa kwetu sisi wafugaji na inaonyesha kwamba ni namna gani sasa tumeanza kupata nini mwelekeo na umoja, mshikamano. Ina maana sasa tumekuwa na mshikamano mwema. Kwa kweli jambo ambalo tumeliongea hasa katika kikao hiki ni hili la wafugaji ambao wanakuja kuvamia wafugaji kutoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo wafugaji wa makundi kwa kweli inakuwa ni shida sana. Kwa hiyo tumebaini njia mbalimbali ambazo zitatusaidia katika kujitatua jambo hili tusiweze kuendelea na nini na migogoro. Jambo ambalo mojawapo ni la kubaini na kuwataja wahalifu tukishirikiana na nani? Tukishirikiana na viongozi wa kijiji, lakini pia viongozi wa makundi, viongozi wa wafugaji. Lakini pia kitu kingine kulinda, kuweka nini ulinzi shirikishi ambao utatusaidia sana, maana wakati mwingine hawa wafugaji wanakuwa ni wakorofi. Kwa hiyo tunapokuwa na umoja kama huo wa kuwa na ulinzi shirikishi itatusaidia sana katika kufanikisha jambo hili ili sisi tuweze kuendelea kuwa na nini na usalama. Asante sana.